Kuhakikisha watoto wanakuwa kwa kufuata misingi ya dini, wazazi na walezi wametakiwa kuhakikisha watoto wao wanapata elimu ya dini. Haya yamesemwa na mratibu wa mashindano ya Qur'ani Rajabu Komba mara baada ya kumalizika kwa mashindano ya Qur'ani, huku Mohamed Ali ambaye alikuwa mwakilishi wa Shehe wa BAKWATA wilaya ya Bariadi akisema ni vyema kuyaheshimu maneno ya Mwenyezi Mungu.
Madhumuni makubwa mashindano haya ni kutoa hamasa kwa vijana wetu, watoto wetu ili waweze kuhifadhi Qur'ani, lakini pia kutoa hamasa kwa wazazi. Najihusia mimi mwenyewe kama mzazi na wazazi wenzangu kwamba tuhakikishe watoto wetu tunawasomesha, na tumeona waliofanya vizuri katika mashindano haya wamepewa zawadi. Lakini mipango yetu ya baadaye ni kuhakikisha kwamba haya mashindano yanakuwa katika level ya mkoa, na kadiri muda utakavyozidi kwenda, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, basi tutafanya mashindano kuwa makubwa zaidi, inaweza kuhusisha kanda yetu hii ya Ziwa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta maneno matakatifu ambayo ni kitabu kitukufu Qur'ani ambayo tunayo sisi. Kwa hivyo ni maneno ambayo ya kuheshimu, tukiyatukuza yatakuwa na idha na utukufu kwetu sisi duniani, kaburini na akhira.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.